يقول الشيخ سيف الرحمن الدهلوي رحمه الله في كتابه نظرة عابرة اعتبارية حول الجماعة التبليغية، يقول: الأصل الخامس، msingi wa tano katika misingi ya Jama'atu tabligh, ikhlasu niyya, ni kuitakasa nia kwa ajili ya Allah, ikhlasu niyya. Yaqulu rahimahullah, wa fi ikhlasi niyya yujibuna an-niyyata lillahi wahdahu wa adama ar-riya'i was-sum'a au al-a'rad ad-dunya au al-aghrad ad-dunyawiyya. Katika jambo la ikhlasu niyya, yujibuna niyata lillahi wahda, wanawajibisha na kulazimisha nia kwa Allah peke yake, wa adama riyai wasum'a, na kutokuwa na ria na sum'a, au al-aghrad ad-dunyawiyya, au haja na malengo ya kidunia. Yani watu wafanye da'wa lillah, kwa ajili ya Allah peke yake. Na msingi huu ni sahihi, hakuna shaka, hakuna shaka kwamba msingi huu ni sahihi na ni msingi wa ahli sunna wal jamaa, al-ikhlas au ikhlasu niyati lillahi wahdah. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. Allah anamwambia mtume wake, sema mimi nimeamrishwa, qul inni umirtu an a'budu Allah, sema mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye ibada. Huu ni msingi katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa, na ni moja katika nguzo za kukubaliwa amali. Kwa hiyo msingi wao ni sahihi. Lakini yaqulu Sheikh Saifur Rahman Ad-Dahlawi, anasema msingi huu kwa kufuata maneno yao na vitendo vyao Jamaati Tabligh, yadullu ala fasadi niyati indahum, kadhalik yadullu ala bu'dihim anil ikhlas. Vitendo vyao na maneno yao yanafahamisha ufisadi wa nia zao na kwamba wako mbali na kumtakasia Allah azza wa jalla da'wa yao. Da'wa yao wanaifanya kwa ajili ya shekhe wao na mwanzilishi wao Muhammad Ilyas, hawafanyi lillah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Anaendelea kusema shekhe huyu, anasema fi sahihain min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali zote, ibada zote zinazingatiwa kwa nia, nia ya ikhlas. Ibada zote zinalipwa kulingana na nia ya mtu, ikhlasi ya mtu. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu analipwa thawabu kulingana na nia yake. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Idhan amali zote zinafuatia nia ya mtu na ikhlasi yake. Ikiwa mtu ana ikhlas katika amal, hapana shaka kwamba amali zake zitakuwa ni makbula baada almutabaa, baada ya kumfuata Mtume saa sallam. Ikhlas na kumfuata Mtume saa sallam, amali iwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema shirkiyat walizonazo, bid'a walizonazo hawa ahlu tabligh, Jamaatu tabligh, na kusubiri katika makaburi baraka na karama za waliozikwa, hii haionyeshi kwamba hawa wana ikhlasi lillah, isipokuwa wana ikhlas kwa hao wanaotaka baraka zao na kungojea karama zao katika hao mawalii wanaokwenda kuwaomba makaburini. Haionyeshi kwamba wana ikhlas lillah, bali wana ikhlas lihao na hao ambao tataallaqat qulubuhum bihim min al-amwat wa ghairihim. Vitendo vyao na maneno yao moja kwa moja ni kwamba hawana ikhlas lillahi azza wa jalla, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi, huo ndio msingi wao wa tano. Lakini msingi wa sita tukimalizia misingi sita ya Jama'atu tabligh, tafrighul waqt. Msingi wao wa sita, tafrighul waqt. Wanakusudia tafrighul waqt at-tablighul jamai, kutoka kwa pamoja kwenda kufanya dawa, kutoka kwa pamoja na kumaliza wakati kwa sababu ya hiyo dawa yao ya tabligh, kutoka kwa masaa, kutoka kwa siku, kutoka kwa miezi, miezi mitatu, miezi minne, kwenda kufanya dawa mabarabarani, masokoni, nyumbani, mitaani, ndio wanakusudia tafrighul waqt. Anasema Sheikh Saifur Rahman Dahlawi rahimahullah, anasema Jama'atu tabligh wanaona kwamba hii kutoka ndiyo jihadi kubwa. Yarauna anna al-khuruj litabligh huwa al-jihadu al-akbar, wanaona ndiyo jihadi kubwa. Pia anasema hawa wanakataza dawa ila alkitabi wa sunna isipopitia na maslaki yao hiyo ya kitablighi. Wanakataza na kuchukia kila dawa, hata kama ni dawa watu walilingania kwenye kitabu na sunna, lakini haijapitia katika misingi yao hiyo, dawa hiyo wanaichukia, bali wanakataza watu kufanya dawa hiyo. Anasema Sheikh Saifur Rahman Dahlawi rahimahullah, anasema akielezea mafisadi ya Jama'atu tabligh, qala wa minha i'tiqaduhum anna khurujahum litabligh huwa aljihad bal aljihad alakbar, ni kuitakidi kwao kwamba kutoka kwao kwa ajili ya tabligh hiyo ndiyo jihadi, bali ndiyo jihadi kubwa, bali aljihad alakbar ndiyo jihadi kubwa. Kutoka kwa ajili ya kufanya tabligh na dawa yao ndiyo jihadi kubwa, na ndiyo jihadi kubwa kuliko jihadi ya silaha ya kupigana na maadui wa Waislamu na kupigana na maadui wa Allah na Mtume SAW sallam na kupigana na maadui wa dini. Wanadai hivyo, hadha huwa aljihadu alakbar, kuliko jihadi kubwa ya kupigana na maadui makafiri, maadui wa Allah na mtume wake na maadui wa dini. Qala wayufadhilunahu, wanafadhilisha jihadi hiyo yao, wanaita jihadi kuliko jihadi hii ya upanga ya kuwapiga maadui. Yufadhiluna jihadahum litabligh, kuliko jihadi ya kupigana na maadui kwa kuitetea dini ya Allah. Anasema Sheikh Saifur Rahman Dahlawi, wayutabiquna ahadith aljihad ash-shar'i ala khurujihim litabligh, zile hadithi za kisheria zilizokuja kuelezea jihadi hii ya kisheria ya kupigana na makafiri, wao wanazipeleka kwenye kutoka kwao. Wayutabiqun ahadith aljihad ash-shar'i ala khurujihim litabligh, zile hadithi za jihadi ya kisheria wao wanazipeleka kwenye jihadi yao ya kutoka huko. Hadha buhtanun adhim, huu ni urongo ulio wazi. Hii ni misingi ya Jama'atu tabligh iliyowekwa na rais wao na mwanzilishi wao Muhammad Ilyas Ad-Dahlawi. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunamalizia mada hii ya Jama'atu tabligh kwa aqwali ulama rabbaniyin, maneno ya maulama wa umma huu wanasema nini kuhusu kujiunga na Jamaati tabligh. Fatwa za maulama zinasemaje? Sheikh Rabi hafidhahullah wa matta'ahu bisiha ana risala ameiweka, Fatawa Kalamu ulama fi Jamaati tabligh, risala maalumu ameweka ndani yake maneno ya maulama wa umma kuhusu Jamaati tabligh. Wa mwanzo katika maulama hao Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah aliulizwa, Muulizaji aliuliza hakadha: ya samahata sheikh, nasma'u an jama'ati tabligh wama taqumu bihi min ad-da'wa, fahal tansahuni bilinkhirati fi hadhihi aljamaa? Tunasikia kundi hili la Jama'atu tabligh, ya samahata sheikh, je, unanihusia nijiunge na kundi hili? Muulizaji ameuliza hivyo. Sheikh bin Baz rahimahullah faajaba: kullu man daa ila Allah fahuwa muballigh, kila mwenye kulingania kwa Allah huyu ni mfikishaji wa dawa. Qala sallallahu alaihi wasallam: ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Idhan kullu man daa ila Allah fahuwa muballigh, kila mlinganizi wa Allah huyo ni muballigh. Thumma qala rahimahullah: lakin jama'atu at-tabligh عندهم خرافيات، عندهم بعض البدع والشركيات، فلا يجوز الخروج معهم. Lakini Jama'atu tabligh wana khurafa nyingi, wana uzushi, wana shirkiyat, haifai kutoka pamoja nao. Thumma qala: illa insanun au illa insanan indahu ilm, isipokuwa mtu ana ilmu, yakhruju, atoke pamoja nao, liyunkira alaihim waliyuallimahum, awakataze bid'a zao na ushirikina wao na awafundishe tauhid. Isipokuwa mtu atoke nao kwa ajili ya kwenda kuwakataza bid'a zao na ushirikina wao na khurafa zao na awafundishe tauhid. Lakini indahum shirkiyat, indahum ghalat, kadhalik qala indahum naqsun min alilm, wana upungufu wa ilmu, wana uchache wa ilmu, wana uchache wa ilmu. Na sharti ya kufanya dawa kwa ajili ya Allah ni ilmu. Sharti kubwa ya kufanya dawa ya Allah ni ilmu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Allah anamwambia mtume wake, sema hii ni njia yangu, nalingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu, sio kwa jahili. Huwezi ukafanya dawa na wewe huna ilmu yoyote, umjinga, dawa hiyo haifai. Kasome kwanza ndiyo ufanye dawa, ujue lile unaloliamrisha ulijue, lile unalokataza ulijue. Kwa hiyo hii ni moja katika masharti ya dawa. Hawana Jama'atu tabligh, wana naqsu min alilm, wana uchache wa ilmu. Sheikh bin Baz rahimahullah akaulizwa tena na mtu mwingine, swali lilikuwa kama hivi: ya samahata Sheikh, hal jama'atu tabligh wama indahum min ash-shirkiyat wa jama'atu al-ikhwan al-muslimin wama indahum min tahazzub wa min shaqqi 'asa wulati al-umur wa 'adam as-sam'i wat-ta'a, hal hatani al-firqatani min al-firaq al-72? Swali lilikuwa kama hivi: samahata Sheikh, je, kundi hili la Jama'atu tabligh na haya walionayo katika ushirikina na bid'a, pia kundi la Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, pamoja na uhizbia walionao, na kwa sababu wao wanakata kamba, wanawaasi viongozi, hawawasikilizi na kuwatii viongozi wa nchi, je, hawa ni katika vile vikundi 72 vilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Je, hawa wanaingia katika hadithi hii? Mtume anasema Mayahudi walifarikiana vikundi 71, Manaswara nao wamefarikiana vikundi 72, umati wangu utafarikiana vikundi 73, vyote vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Kulluha fi nar illa wahida, vyote vinakwenda motoni hivyo 72 isipokuwa kimoja. Masahabu akauliza, Man hiya ya Rasul, ma hiya ya Rasul Allah? Qal aljamaa, ni kundi moja linalofuata manhaj na aqida ya Mtume sallam ndilo litakalosalimika na moto. Sasa huyu muulizaji anauliza vile vikundi 72 zimo Jama'atu tabligh na Jama'atu al-Ikhwani al-Muslimin. Qala rahimahullah, naam, ndio, naam, min dhimni 72 wal murji'a wal khawarij wa ghairihim. Wamo hawa wote pia murjia, makhawarij wamo katika vikundi hivyo 72 ambavyo vitakwenda motoni kwa sababu vimekwenda kinyume na aqida na manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa in kanu muslimin, hata kama ni Waislamu. Fatwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz baqiyati salaf rahimahullahu ta'ala. Sheikh Al-Albani rahimahullah, nafupisha. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa ma ra'yukum fi jama'ati tabligh, nini maoni yenu kwa jama'atu tabligh? Qala rahimahullah, jama'atu tabligh lam yakun ala manhaji salaf salih, lam yakun ala manhaji kitabillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam wama kana alayhi salafuna salih. Jamaatu tabligh hawapo katika manhaji ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyokuwa watu wema wetu waliopita, hawapo. Qal wa idha kana al-amru kadhalik fala yajuzu al-khuruj ma'ahum, ikiwa mambo yenyewe ni hivyo haifai kutoka pamoja nao. Fala yajuzu al-khuruj ma'ahum, haifai kutoka pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu wako kinyume na manhaj ya ahli sunna wal jamaa, wako kinyume na Qur'an na sunna na vile walivyokuwa juu yake as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema kullu ma kana ala khilafi madhhabi as-salaf as-salih yajibu an tusahhaha. كلما كان على خلاف عقائد مذهب السلف الصالح أو على عقائد السلف الصالح فيجب أن تصحح. Kila ambao wako kinyume na itikadi ya salafu salih lazima zisahihishwe hizo itikadi zao. Lazima wawe katika itikadi ya hawa salafu salih, watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Qala wama kana ala khilafi dhalik fayajibu inkaru, ambao wako kinyume cha hivyo lazima kuwakataza. Wama kana ala khilafi dhalik fayajibu inkaru, lazima kuwakataza. Thumma qala akhiran watahdhiru mimman yasluku ala khilafi madhhabi salafi salih, kuwatahadharisha hao wanaofuata kinyume na madhehebu ya salafu salih min hadha albab, katika upande huu wa itikadi. Maneno Sheikh Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin wa jami' al-ulama'i as-sabiqin. Hakadha fatawa al-ulama. Kuna fatawa Sheikh Abdul Razzaq Afifi, fatawa Sheikh Muqbil rahimahullah, fatwa ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Wote maulama hawa kibaru ulama al-umma wanakataza watu kutoka kwenda na hawa jamaatu tabligh. Ndugu zangu Waislamu, hutuba zimekuwa nyingi za jamaatu tabligh. Nimewacha fatawa nyingi za maulama kwa sababu ya kufupisha, lakini fatawa hizi tatu za maulama hawa kibaru ulama al-umma zinatosha. Zinatosha fatawa hizi za kibaru ulama al-umma kwamba tutahadhari na kundi hili la jamaatu tabligh. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunafuata kundi la kibida aina ahlus sunna? Kwani ahlus sunna wako wapi? Jamaa hili moja ambalo ndio alfirqatu najia wa taifatu almansura wal ghuraba, ahlus sunna wal jamaa wako wapi mpaka ukawafuata jamaatu tabligh? Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatahadharishwa. Tahadhari za maulama kibaru ulama al-umma zinatutahadharisha na kundi hili lenye khurafat na bid'a na shirikiyati nyingi, ambazo ni kundi ambalo lina upungufu mkubwa wa elimu hii ya dini.
Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم.